Jitahidi Mike.
Vipi, mbona mmekumbatiana mtafikiri mnashangilia goli? Imekuwaje?
Namwisha ndugu yangu anaumwa, anapeleka hospitali.
Nini zaidi kinachomsumbua?
Hata sielewi yani. Tuliko tunaenda hospitali sasa hivi.
Yaani ina maana ni ghafla tu au maana sijaelewa.
Ghafla tu yani.
Kwa hiyo mlikuwa mmeenda hapo dispensary au?
Hapo.
Basi twende tuwapeleke. Mbona anapiga sana kwenye mguu?
Sijajua na maumivu.
Twende basi, pole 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 pole, twende. Basi basi, jikaze pole. Kuumwa kwenye dini ni hiyo wanasema ni nusu ya nini, sijui watasoma dini sana.
Ibada.
Ibada, basi ibada, upo ibadani.
Nafuta chozi, nafuta chozi.
Unajua michosho mimi sielewi ya Yaani sielewi hata kidogo. Bili imetoka ni kubwa, yani kubwa mno. Alafu sina hata shilingi 10 ndani. Hata sielewi nafanya nini yani.
Yaani ina maana utakuniambia hapo ulipo, yaani baada nguo ya ndani makalio huna chochote.
Sina kitu ninavyokuambia.
Hem, kwa serious bwana. Mbona mimi nakiona kabisa una kitu kweli wewe? Mbona kuna kabisa una kitu na umeficha, sasa una kitu vipi? Hem, kwa serious bwana.
Sio hivyo ambavyo unamaanisha. Mimi sina, yani sina hela, namaanisha sina hela.
Oh, kumbe una hela. Kwa maana hela kulipa bili una. To pay bill you don't have money. Si ndio hivyo?
Ndiyo sina.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Kama una hela uniazime.
Sio kama nina hela, mimi sijaikosa hela. Mimi ni benki. Yaani maisha yangu mimi ni hela, muda wote natembea ni hela. Kwa hiyo swala la hela kwangu halina shida, ila mimi hela zangu zina masharti. Utaweza?
Nitaweza ndio.
Wanasema ukikubali kuolewa, nguo ya ndani juu ya neti. Huwezi kuwa nguo ya ndani kama mtu kakutolea mali. Are you ready to receive my money? Si ndio hivyo?
Sijaelewa unamaanisha nini.
Mimi hela ninayo na nitakupatia pesa kiasi chochote unachohitaji. Lakini pesa yangu mimi ina riba. Yaani nipe nikupe. Nikikupa hela au kabla sijakupa hela, lazima na wewe mimi ukanihudumie. Yaani kidogo ukanipe treatment kidogo. Unajua naumwa, I'm not okay. So you are the doctor. Are you ready?
Lakini mbona unanipa wakati mgumu? Unanipa wakati mgumu sana wakati unajua sisi hali yetu ilivyo. Yaani tena unataka rushwa ya ngono jamani kweli?
Unajua niko kutafuta siku nyingi sana kwenye mfumo wangu. Sawa. Kwa sababu mfumo wangu ni 442 451. Leo umeingia kwenye mfumo. Sawa. Sasa mimi hela yangu haitoki hivi hivi. Kwani unaogopa nini mtoto mzuri kama wewe? Mtoto una rangi nyeusi eh? Mtoto umevaa nguo nyeusi, rangi yako nyeusi, mtoto umetimia. Pistols zinaonekana kabisa eh? Umeficha vitu ndani hapo, unaogopa nini? Twende nikupatie hela tu nani sasa nini unaogopa nini na wewe? Mbona acha mambo hayo bwana wewe. Kunjua nafsi bwana wewe na nini bwana wewe? Si una nini tu na mimi nani bwana unitunuku tu, kuna shida gani? Siku moja tu, kwani kuna shida gani? Siku moja unaharibikiwa na nini? Na kama itakuwa tamu na tanogewa sitaendelea.
Ah, sawa.
Hivyo ndio vitu sasa alikuwa unazunguka. Sasa sikiliza, pesa mimi ninazo lakini ziko nyumbani. Kwa utone nyumbani ukachukua hela. Mimi oga sitembeagi na hela hivi barabarani. Benki, ATM au ndani. Hela zipo nyumbani tena za kutosha. Twende ukachague mwenyewe. Unataka shilingi ngapi?
Ah. Sawa twende.
Mimi usiniogope.
Mimi ni mfupi lakini mrefu kwenda chini. Twende kaone kazi.
Sasa mbona unanitisha?
Sijakutisha, yani nimekuelezea tu ujue kwa timu unaenda kucheza nayo ni aina gani. Let's go.
Yaani imekuwa ghafla, ghafla sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe naogopa. Kwa sababu usiku tulikuwa tumelala, yaani tuko vizuri tu, ghafla tu usiku anashtuka mtu anaanza kuugulia mara hapa, mara hapa. Yaani hapana. Ila nikamwambia basi vumilia. Ikifika asubuhi tuangalie jinsi ya kufanya. Alipata shida sana, nilimhurumia kwa kweli mdogo wangu. Yaani mpaka imefika asubuhi bado anaendelea kuumwa. Nikamkimbizia nani hospitali. Hospitali huko kaenda kalazwa. Ikaja sasa mambo ya bili. Kama unavyoelewa mtu akienda hospitali anaenda bure anatoka na hela. Gawa. Mimi hangaika hangaike. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia sina hata kitu. Sijapata chochote cha kwenda kumkomboa mdogo wangu hospitali.
Kwanza pole sana shoga yangu. Na pia kwanza hiyo bili ni shilingi ngapi?
Bili kwa kweli kwa jumla 50,000.
Kipengele. Unajua huyo mgonjwa ameugua kipindi ambacho sisi kwa sasa hatuna pesa. Alafu pia umenishtukia sana shoga yangu. Kwa sasa hivi sina hata hela. Yaani hata sijui nakusaidiaje. Sielewi naanzia wapi na ninaishia wapi. Kwani wewe haujahangaika popote?
Shoga yangu. Sio kwamba sijahangaika, ila nimehangaika dada. Lakini kila misele nakipiga misele nikipiga misele ola. Ninavyokuambia. Wewe acha tu. Mimi hapo sasa, yaani wewe kwako ndo kama wa mwisho. Ndo msaada wangu wa mwisho. Hangaika uhangaikavyo shoga yangu. Uniokoe kwenye hili.
Haupaswi kukata tamaa kwa sababu aliokuwa kule ni mdogo wako. Mimi nakushauri, endelea kuzunguka, tafuta, kopa, hangaika. Ningekuwa nami ningekupa kwa sasa hivi, lakini wewe ukizunguka kwa muda huu, ila jioni njoo nyumbani. Nahisi nitakuwa nimeshapata kiasi chochote cha pesa, nitakupa.
Basi sawa. Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Nitafanya kadri ya uwezo wangu. Sawa? Baadaye.
Hapo.
Nafuta chozi, nafuta chozi.
Mke wangu vipi baby? Mambo. Bwana huyu alikuja nani kudai hela ulinzi, kwa hiyo ndo alikuwa anakagua anafanya inspection ndani kwa sababu kuna nani, kuna panya alikuwa anasumbua, kwa hiyo amekuja kufanya treatment kidogo. Sababu alisomeaga unesi.
Hivi una akili sawa wewe? Yaani umetoka na mwanamke ndani, alafu unaniambia wewe sijui nesi, sijui mganga wa panya. Hivi una matatizo?
Ah, sikiliza mpenzi wangu, yani kuna emergency ndani ilitokea. Sasa katika haraka haraka ndo nikampigia simu nesi aje, na kwa sababu panya wanasumbua sana usiku, mimi nashindwa kulala. Kwa hiyo kawachoma sindano sasa hivi wote wamezimia.
Angekuwa anaogopa hivi huyu? Angekuwa anaogopa hivi huyu?
Ah, inawezekana kajua labda na wewe ni mgonjwa, kwa hiyo sasa bado sio mzoefu sana.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Unanichukulia poa eh? Unanichukulia poa si ndio? Unanichukulia unaniweza yani.
Yaani sijakuelewa. Yaani kivipi unaongea maneno kama haya? Mbona sikuelewi?
Wewe mimi nakudai. Nakudai. Nakudai hela yangu. Hela yangu, yani tulikubaliana utanipa hela, mbona hujanipa?
Kwani mimi nikataa kukupa hela? Lakini mwenyewe uliona situation ambayo ilotokea. Tunatoka tu kumaliza mambo yetu, nifike pale nje nikukabidhi pesa, yule mwanamke katokea. Sasa pale kuko hivi katika ile fight ile, unaweza kutoa hela. Pale ni fight ilikuwa inaendelea baina yako wewe na yule.
Nakwambiaje? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Tumekubaliana vipi? Alafu ukafanya vipi?
Subiri ngoja, calm down kwanza.
Eh?
Sikiliza nikwambie. Hebu kwanza nishushe kwanza chini tu, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza nishushe kwanza chini. Napata tabu shingo na niuma. Nikirudi nyumbani lazima nikachue na dawa kuchua. Hilo la kwanza.
Hebu sina mambo yako.
Afu la pili, unavyonikunja sasa unazidi kunisogeza juu. Hiyo hayo mambo hayafai. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sikuwa na lengo la kukudhulumu. Sababu kwanza nimeenjoy. Tuache masiara. Hivyo umezaliwa mkoa gani?
Hebu acha. Nilipe hela yangu.
Hela yako nilikupa, lakini ujue mimi nilikuwa sijakupa sifa, nilikuwa pa nje nilikuwa nafanya vitu viwili. Kwanza nikulipe hela, pili nikusifie kabisa. Sasa sijakusifia na hela sijakupa. Nafikiri lazima leo nikwambie ukweli bwana. Kweli show ilikuwa nzuri. Nimeenjoy sana. Sema yule mwanamke ndo karibu, lakini mimi sikiza kitu kimoja. Hela yako sikudhulumu. Hela ipo. Twende nyumbani ukachukue.
Nyumbani tena?
Mimi sitembeagi na hela.
Haiwezi kuwa nyumbani wewe.
Sasa hizi siku nyumbani vipi? Mimi sitembeagi na hela. Twende nyumbani ukachukue pesa zako nakupa bila shida.
Mimi nafahamu mtoto mdogo eh? Eh? Unanifahamu mtoto mdogo nakuuliza?
Unajua wewe unataka kufanya mambo ya marefu, lakini haya mambo ni mafupi na madogo. Sikiza nikwambie basi. Kama unataka kwenda nyumbani basi hapa mimi sina money, empty set, you know. Sikiza nikwambie kitu kimoja, mawili uchague. Uchukue chochote ambacho, kwa sababu mimi vitu vyangu vya thamani kuanzia chini mpaka juu navaa vitu vya thamani. Hivi sijanunua Tanzania. Istanbul Uturuki, lakini kama la pili twenzetu ofisini kwangu ukachukue pesa. Kwa hiyo utachagua ukwale chochote nilichokuwa nacho hapa au tuende ofisini ukachukue hela.
Mimi nimechagua kwenda ofisini kwako kuchukua hela.
Ofisini kwangu.
Ndio.
Ila sekretari yangu yupo na watu kwa wawili, mimi na wewe. Sasa ndio pochagua kwenda.
Makubaliano tumekubaliana tunaenda ofisini kuchukua hela, hamna kitu kingine.
Yaani hujanielewa. Ofisini kwangu tunaenda, lakini sekretari wangu hayupo, na maana tunakuwa wawili mimi na wewe. Kwa hiyo anything can happen.
Haina shida. Twende tu.
Sasa kumbe unakataa kona unakubali penalty, maana yake nini? Sasa ungeenda nyumbani pia tungemaliza tu, ungekupa hela yako, na shida gani?
Mimi bado nishasema siendi. Twende huko kwa.
Ila ofisini unaenda.
Ndio.
Kama kawaida, tangulia mbele.
Nafuta chozi, nafuta chozi.
Shoga. Ndio nimekuja hivyo. Mwenzio nimehangaika sijapata hata kitu. Wewe kama hata umeipata chochote kitu, unigaie shoga yangu. Maana kule hospitali si unajua mgonjwa akilala bili inaongezeka kitanda.
Usijali Shamira, mimi hiyo pesa ninayo. Ila nilikuwa nataka nitoke, kwa bahati mbaya tu umeniwahi. Ngoja niingie ndani nikuletee, nikupe ukamtoe mdogo wako, sawa?
Sana.
Usijali.
Dada, mimi naomba nitumie nafasi hii kwa kukushukuru. Maana nilipokuwa hospitali nilikata kabisa tamaa ya kuishi. Lakini wewe kama mtu wangu wa karibu na ndugu yangu ambaye umebaki katika hii dunia, ukaamua kunipambania mpaka kufikia hatua hii. Nakushukuru sana dada yangu. Mungu akupe moyo huo huo.
Mdogo wangu, kuhusu jukumu la kukujali, kukulinda, hilo ni la kwangu. Ukiangalia tumebaki wawili tu, kwa lazima nikuangalie, yaani hivyo tu. Lakini hapa nimepitia changamoto kwa ajili ya afya yako mdogo wangu. Kuna muda mwingine nilijaribu kutoa hata utu wangu kwa ajili tu ya kujali afya yako. Kwa hiyo naelewa thamani yako mdogo wangu, naelewa nifanye nini ili uwe sehemu sahihi. Kwa hiyo ondoa shaka kwa yote ambayo amenikuta, sina budi kuvumilia. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia dada. Lakini kwa nini umefanya yote hayo? Kwa nini umechukua maamuzi magumu dhidi ya maisha yangu? Hukupaswa kufanya yote hayo. Sio sahihi kabisa.
Nimefanya yote ni kwa sababu tu nakupenda mdogo wangu, nakupenda sana.